Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors, hapa ni SnS. Karibu tena kutazama interview nyingine. Leo napiga story na Jack Cliff, miongoni mwa warembo ambao naweza kusema tuko blessed 255 kwa nao. Huyu ashakuwa maarufu kitambo sana, akapotea kidogo, amerudi tena. Right now she's doing fine, afya vizuri kabisa, muonekano mzuri. Niambie Jackie, uko poa?
Grateful.
I'm so happy to see you.
Thank you. I'm happy to be here.
Okay, inawezekana wengi sana wamekufahamu jina tu. Sasa hivi labda wameanza kukuona live baada ya kurejea. We all know kile ambacho ulipitia na vitu vingine.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwanza niambie hali yako ikoje, like mentally, physically, are you okay?
Very okay right now. Yes. I'm blessed, to be honest.
You're blessed.
Yes.
How is life and everything?
Life kama unavyoiona, sio rahisi, sio ngumu, tunapambana.
Okay.
Mm-hmm.
Sasa hivi unaishi hapa Dar hapa?
Naishi Dar rasmi.
Okay.
Yeah.
Nataka tuzungumze kuhusiana na unajua nimesema watu wengine wengi sana inawezekana wamekujua, alikuwa anakujua jina, lakini sasa hivi baada ya kurejea wameanza kukuona. Unapata vibe gani? Like unavyokutana na hawa watu ambao maybe walikuwa wanasikia jina, sasa hivi wamekuja kukuona Jackie anaonekanaje? Like hali inakuwaje? How do they receive you? Na wewe pia unaonaje?
Inakuwa ni tofauti kidogo kwa sababu wengi wao ambao hawanifahamu ni Gen Z.
Okay.
Yeah. Na ndo nimekuta sasa hivi wana trend.
Na ndo hao sasa wako social media ndo wana run the city, si ndio?
Yes. Kwa hiyo tukikutana ni ile utakuta mtu anakuwa shocked. "Oh, is that you? Can we have some photos?" Like that. Lakini tunatambulishana, tunajuana hivyo tena, maisha yanaendelea.
Yeah. Okay. Hivi Jackie, asili yako ni wapi?
Mimi ni Mbena na Mboro.
What? Wewe Mbena?
Yes.
Uh-oh. Okay, mimi Mbena ndo maana nimeshtuka.
Oh, okay. Tumekutana familia basi.
Okay, so umezaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, Ocean Road.
Oh.
Yeah, na nimekulia hapa na nimesoma hapa.
Okay.
Yeah.
Ulibahatika kufika level gani ya elimu?
Nilibahatika kufika chuo.
Oh.
Yeah.
Okay. So ulisomea nini chuo?
Chuo nisomea business administration. Yeah.
Baada ya kurudi sasa hivi unai practice hiyo ama ndio vyeti vilifutika?
I'm practicing, as you know, I just doing my business.
Okay.
I opened my business, my cosmetics, skincare products.
Okay.
Yeah.
Okay. Tutakuja kuzungumza hiyo mwishoni kwa sababu kama unavyosema una skincare products, naona ngozi yako pia imeng'aa, like you're looking good.
All right.
So tunaelewa kama unafanya hiyo biashara lazima wewe uwe mfano pia.
Thank you.
This is really good.
Yeah, sure.
Nataka tuzungumze kuhusiana na maisha. Tunafahamu kile ambacho ulikipitia. We don't want to go deep kwenye yale matatizo ambayo uliyapata, kufungwa jela na vitu vingine na nini. Nataka uniambie tu like how was life kipindi hicho huko kwenye msoto ama kwenye matatizo?
Ah, haikuwa rahisi, labda niseme hivyo, na imekuwa ni kitu ambacho sipendi sana kukizungumzia kwenye medias, na wala nilikuwa muda wote huu sitaki kufanya interview zote za kuhusiana na hili swala, lakini sasa naona kwa sababu unajua tupo kwenye kizazi hichi cha Gen Z ambacho watu wanachukulia vitu virahisi rahisi.
Yeah. Yeah.
Kukaa ndani, kukaa jela ni jela.
Yeah.
Huwezi ukasema kulikuwa kuna urahisi, nilitoka niko hivi, haikuwa kuna urahisi wowote. Cha kwanza ni ile kunyimwa uhuru wako. Uhuru ni kila kitu maishani. Kwa hiyo pale unapokuwa nao unatakiwa utunze, na haijalishi wewe umefungwa kwenye jela gani, feeling ni ile ile moja, aliyoko Tanzania, aliyoko Marekani, aliyoko Sudan, feeling ni ile ile tu moja.
Yeah.
Kama uko ndani hauna uhuru wako, hawaoni your beloved one, hawaoni chochote ambacho unakipenda maishani ambacho you used to take for granted, hautokuwa nacho tena. Kwa hiyo haikuwa rahisi, labda niseme hivyo, na sio kitu cha kuwa proud kama ulikuwa sehemu kama hiyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Umetoka ukiwa na urembo wako ule ule. Like ulikuwa una maintain uzuri ukiwa huko ndani ama like life ilikuwaje?
Kuwa na urembo nadhani sometimes inakuwa ni genes. Genes, yani namaanisha kwamba kuna mtu mwingine ulizaliwaga tu hivyo, Mungu alikubariki ukawa ni mrembo, lakini na pia ile kuto kujiweka kwenye mawazo muda mwingi, psychological, kuna vile vitu kubaliana navyo, kama sasa sina uhuru wangu, sasa sikutani na wale watu ambao nilikuwa nawapenda, ndugu zangu, familia yangu, sina vitu ninavyovipenda.
Yeah.
Accept that na umweke Mungu wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa maombi muda mwingi, Unakuwa huwezi, yani ukijiweka tu kwenye swala la maombi, unamweka Mungu mbele kwenye vitu vingi, especially ukiwa kwenye shida kama hivyo, inakuwa ina kuencourage kwa unakuwa huna mawazo mengi, maana mawazo ndio yanatufanyia watu
Yeah.
tunazeeka.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa umekubaliana na shida yako na vile ambavyo ukamweka Mungu mbele na ukakubaliana na hali halisi, basi everything.
Okay.
Yeah.
Najua sio rahisi kupokea jambo kama hilo kutoka kwenye kuwa huru, kuwa ndani ambako unapangiwa cha kufanya na maisha pia.
Yes.
Ilikuwa na ugumu gani kulipokea sasa kwamba okay, this is the reality now, sina namna, inabidi nipambane nalo?
Haikuwa rahisi kama nilivyosema mwanzo, ugumu ulikuwepo, especially mimi ni mtu maarufu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kilinifanya kikanikosesha raha na kilini destroy at first ni hiyo ya kujua kwamba magazeti yanaandika habari zangu, watu wanasoma taarifa zangu mitandaoni ambazo sio nzuri, ndio hizi tunazozizungumzia.
Yeah.
Kwa hiyo katika hilo nilikuwa nahisi nimekuwa ni mfano mbaya kwenye jamii.
Yeah.
Kwa hiyo I wished nisingekuwa maarufu, nisingekuwa watu wamenifahamu. Yani nilikuwa naona sasa sura yangu nitakuja kuiweka wapi tena, kwa sababu sio jambo zuri, whether ilikuwa nimesingiziwa, nimepewa na mtu au nimefanya mwenyewe, still haikuwa jambo zuri ambalo kuportray someone on the society.
Okay. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo sikujisikia vizuri na yani ili ni destroy sana at first, lakini tu zile siku zinavyozidi kwenda nikawa naji encourage mwenyewe na yatapita, na pia nikagundua kama ilikuwa ni utoto pia.
Yeah, kwamba yatapita.
Kwa hiyo sasa hivi ukiniuliza kidogo yale nimeshayasahau, na ndio maana muda mwingi sipendi kuyazungumzia.
Yeah, na kama unavyosema like unaonekana you are okay.
Yes.
Yani mtu ambaye anakuona ukimsimulia hizo story hawezi kuamini kama ulipitia huo msoto, which is really good kiukweli, kwamba umeweza kurecover na kurudi kwenye hali ya kawaida.
It's not easy. Na it's not easy. Na sio kitu ambacho watu wasichukulie easy kuona labda msichana mzuri alikuwa ndani kwa miaka 7 na ametoka, she's still beautiful. Haikuwa rahisi na wala sio rahisi na wala sio kitu cha kuwa proud of.
Okay.
Yeah.
Kuna mateso ambayo mlikuwa mnapewa huko? Kupigwa, kufanyaje, like
Nisingependa sana kwenda kwenye details.
yeah.
Yani pale ni umepelekwa kwa ajili ya kufundishwa, yani kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna human rights. Hairuhusiwi mtu kupigwa, lakini zinalindwa, lakini tu kuna vitu ambavyo unavikosa as a human being.
Haki zenu zilikuwa zinalindwa.
Kwa hiyo kuna haki zako za msingi ambazo unazikosa, lakini kupigwa is not one of them. Hauwezi ukapigwa na mtu yoyote as long as you follow the rules.
Yeah.
Hamna mambo ya kupigwa. Hata kukiwa kuna punishment ni nyingine tu za kawaida, lakini sio hizo za kupigwa.
Okay. Okay.
Mtu mzima hapigwi.
Sawa, unasema moja ya kitu ambacho kilikuwa kinakustress ni umaarufu. Ukifahamu kwamba wewe ni maarufu tena umepata matatizo kama haya, like ukawa unawaza magazeti, media zitaongea nini. Ulikuwa unapata taarifa ya kinachoendelea nje, kwa maana ya like kuletewa hata vitu vya kusoma au anything vya hapa Tanzania?
Vitu vya kusoma tulikuwa tunaruhusiwa kuletewa, kuandikiwa mails, tulikuwa tunaruhusiwa kupata magazines, newspapers tunapata, na a lot of things tulikuwa tunaruhusiwa kuwa navyo. Kwa hiyo habari nyingi za nje unakuwa unazijua. Yes, kwa sababu utasoma kwenye gazeti, una ndugu na rafiki watakuandikia, utajua kinachoendelea.
Yeah.
Yeah.
Okay. I mean, kwenu mko ngapi?
Sisi kwetu, let's say mimi nimezaliwa peke yangu kwa wazazi wangu.
Okay.
Yes, mimi ndo wa kwanza na mimi ndo wa mwisho. Yeah.
So
Lakini I've got my cousins na nini ambao tumekuwa wote. Kwa hiyo nawachukulia kama my brothers and sisters.
Okay. Okay.
Yeah.
So katika kipindi chote hicho wapo ndugu ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kusupport? Maybe kukuona na nini?
Kiukweli kuniona hawajawahi kuja kuniona kwa sababu distance na pia hapa katikati ikatokea corona.
Yeah.
Yeah. Lakini tulikuwa tunawasiliana, wananipigia nawapigia hivyo yani. Yeah.
So kumbe simu zilikuwa kuna muda mnaruhusiwa kutumia tu vizuri.
Simu si unafanya application. Yeah.
Kwamba kuomba nataka ni
To make a phone call. If you have any emergency, you can make application in the morning, in the afternoon you're going to make a call.
yeah. Okay.
Yeah.
Na kama wao wakinihitaji, kuna emergency yoyote, wanaweza kupiga simu pale waka request kuongea na mimi, basi tutaongea kama kuna shida yoyote.
Okay. Wakati sasa unatoka nje, ulikuwa unadhani maisha yatakuwaje?
Yeah.
Like kuna ile picha ya dunia hujaiona kwa miaka 7. Ulikuwa una imagine nini? Ulikuwa unawaza nini nitakikuta huko nje?
I say nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa, nilikuwa naogopa sana.
Yeah.
Yaani siku niliyoambiwa nitoke, I cried.
Okay.
Yes, kwa sababu nilikuwa sijui marafiki zangu nilioacha. Yeah, are they still my friends? Are they gonna accept me? My family nilikuwa najua they gonna accept me kwa sababu tulishapigana simu from the start.
Okay.
Tukaambiana jamani, nikamwambia jamani, samahani kwa kilichotokea. I don't have any excuse for what I did. You know? Yani sikuwa na sababu yoyote ya kunifanya nilichokifanya.
Okay.
Kwa hiyo tulishaombana msamaha kile kipindi cha mwanzo ambacho tulikuwa tunazungumza wakati nimeingia matatizoni. Sasa marafiki wengi nishakuwa tumekaa muda mrefu hatujaonana, haujui it will be the same or not.
Yeah.
Sasa ilivyokuja ile natoka nafikiria, ah, do I still got friends? Labda sina marafiki. Kuna watu ambao labda nilikuwa nao na ukaribu sana, hawakuwa marafiki zangu, lakini tulikuwa tuna ukaribu kwenye mambo fulani.
Okay.
Unafikiria huyu mtu nitamtafuta tena, inabidi do I need to introduce myself all over ama naongea naye vipi? Kwa hiyo baadaye sasa nikajikuta niko kwenye ile situation kama "Ah, acha nitoke, nitajua itakavyokuwa mbele ya safari."
Yeah.
Yeah.
Mtu gani wa kwanza ulimpigia simu baada ya kutoka?
Ah, nilimpigia mtu wa kwanza simu pale pale, ukiwa unamaanisha watu walioko Tanzania, walioko hapo hapo makao.
No, ambao wako nyumbani sasa Tanzania.
Wakati wako nyumbani Tanzania, nilimpigia mdogo wangu, nilikuwa na my cousin brother, mdogo wangu nilikuwa nimempigia simu wakati before I got out, like a day before I got out. Halafu nilivyokuwa nimetoka ile siku, mtu wa kwanza niliyempigia alikuwa ni one of my friend ambaye used to be my best friend.
Okay.
Yeah, ndo nilimpigia huyo msichana. Yeah.
Ile kwa mara ya kwanza unatoka nje. Nataka experience, like uliona nini? Yaani nini ambacho kilikuja kwenye akili yako kwamba yo, I'm free now, just niko nje, dunia naiona tena kwa mara nyingine. Nini kiliclick kwenye akili yako? Hali ilikuwaje?
Yani, what do you mean? Yani like kitu cha kwanza kukiona or
I mean, mazingira ya, unajua kuna ile kuanza kuyazoea mazingira upya, ni kama umezaliwa upya, you understand? Miaka 7 ni mingi, dunia imebadilika, vitu vingi vimebadilika. Yaani ilikuwaje? Nini kilikushangaza? Nini kili, I mean, kili amaze akili yako?
Mimi ningesema labda uniambie nilipofika Tanzania nini kilinishangaza, lakini kule nilikokuwa ilikuwa like ilikuwa we go outside, like inaweza ikatokea sometime every after 3 months tulikuwa tunatoka, yes, kufanya kazi za jamii, social worker zile.
Okay. It was the same. Oh, mnaruhusiwa kutoka.
Sometime unaweza ukakuta almost ukiwa unataka kutoka unakuwa unapata kazi zile kufanya social worker jobs ambazo itaweza kwenda kusafisha library, sometime kwenda labda kusafisha somewhere just same same tu majengo ya serikali huko na nini, yes, lakini hauvai nani uniform.
Okay. Oh.
Yes. Halafu kwa hiyo ule mji tayari nilikuwa nina idea.
Oh, unaonekanaje?
Yes, tunatoka mara kwa mara kwenda kufanya kazi za nje, lakini kazi za nje ndo hizo kazi labda mnakwenda kudust library.
Kwa sababu mnatoka mara kwa mara.
Yes, sometime mnaenda labda kusafisha sehemu ya social workers ambayo it's just to dust things like that. Yeah. Kwa hiyo alafu muda mwingine mtu anaweza akawa na kesi za sasa, zile kesi za ndani kwa ndani mule mule watu wamepigana au labda mtu ameshikwa na something illegal. Kwa hiyo mtu akikutwa na hivyo, mtaitwa wale watu ambao will be witness to go there.
Okay.
Kwa hiyo tukienda nje tunapanda kwenye basi ambayo ni basi gani labda niseme kwa hapa Tanzania, sijui majina ya mabasi mengi, kama yale Malosa Losa Costa, yes, zile private.
Kama basi la magereza. Okay, Costa zile. Yeah.
Kwa hiyo like hampandi, hamna, hatuna gari la magereza sisi.
Oh.
We never heard gari ya magereza.
Okay. Kwa hiyo inakuwa ni gari imekodiwa kwa ajili tu ya kuwapeleka nje.
Yes. Ah, ni gari private cars for ambazo ziko hapo zinafanya kazi hapo.
Special kwa ajili ya, okay.
Yes, lakini hazijaandikwa chochote.
Oh.
Yes, because Hata tunapoenda kule kwenye kufanya kazi, hatuvai uniform.
Kwa mtu hawezi kuwajua kabisa.
Watu wengi wanakuwa wajua, wanahisi labda hawa ni wafanyakazi wa hili eneo.
Oh.
Like kuna tunaweza tukavaa labda jumpsuits na ni pair of jumpsuits up and down marching.
Mm.
Kwa hiyo mtu akiona hajui kama hawa ni vyovyote vile, kwa sababu we are not uniformity, like ukitaka kunyoa nywele nyoa, ukitaka kusuka suka, ukitaka kubana bana.
Mm.
Kwa hiyo yani hamna ile uniformity, mtu atakaona ah, wote mbona wamenyoa nywele, mbona wote wamevaa vazi za aina fulani, watakuwa ni watu fulani.
Mm.
No.
Okay.
Yes.
So kama ndo hivyo, mlikuwa mnalindwa, ulinzi ulikuwa ni mkubwa.
Hata wakati tunaenda kule kufanya hizo kazi, pia hata wale viongozi ambao tunaenda nao, na wao walikuwa pia hawavai hizo nani uniform, na wao wanakuwa civilian tu.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo lakini huwezi ukasema ulinzi hauko mkubwa. Ulinzi lazima uwepo mkubwa, na especially labda mkiwa mnaenda kusikiliza sasa huko mambo ya makesi nini.
Yeah.
Yeah.
Okay. Haijai kutokea umegumiana na mtu ambaye akakufahamu?
Nilikuwa naishi ndani na watu wengine ambao ni Watanzania na mimi nilikuwa tayari ni maarufu huku.
Okay. Oh.
Kwa hiyo wengi wao walikuwa tayari wananifahamu au wameshapokea habari kutoka kwa ndugu zao, kwa rafiki zao, kama kuna msichana fulani ameingia ndani anaitwa jina hili.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa wanifahamu, wao wako ndani muda mrefu.
Mm. Oh.
Yes, kwa sababu kwa upande wa Tanzania nilikuwa peke yangu kwa miaka yote ambayo nimekaa pale, mpaka baadaye ndo akaja dada mwingine Mtanzania.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo wale Watanzania ambao wako upande wa wanaume tayari walikuwa na taarifa zangu, na mara nyingi tunafanya kazi different departments.
Mm. Oh. Ah, so mlifahamiana kwa maana ya wanaume, sio kwa wanawake ulikuwa mwenyewe Mtanzania.
Wanawake nilikuwa peke yangu Mtanzania na tulikuwa ni watatu tu wa Afrika.
Okay. Okay.
Yes, lakini kwa upande wa wanaume wa Afrika walikuwa wengi na Watanzania walikuwa wengi.
Oh.
Kwa hiyo tunaweza tukakutana tukienda balozi akija, na ikiwa badala ya hapo tunaweza tukakutana kwenye mambo ya kazi, kwa sababu mle kuna different like yani kuna different organizations na kuna different categories za kazi.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tukiwa tunaenda kazini kwa magroup tunaweza tukakutana tukasalimiana basi.
Okay.
Yeah.
Na mlikuwa mnaongea lugha gani huko ndani?
Tulikuwa tunaongea Kiingereza, Cantonese ambacho ndo Kichina, na kama sisi sasa tunaongea Kiswahili, tulikuwa tukikutana tunasalimiana kwa Kiswahili.
Okay. Yeah. Oh. Unajisikiaje leo ukizungumza Kiswahili na mtu? Ni lugha ambayo umeimisi au uzungumzi mara kwa mara?
Nilianza kusahau Kiswahili, na kama unaweza ukanotice accent yangu kidogo imebadilika kwa sababu muda mwingi tulikuwa hatuongei Kiswahili.
Okay. Yeah. Imebadilika ya. Ah.
Ni it's either tunaongea yani to be on the safe side ni lazima ujifunze lugha yao.
Okay.
You understand?
Mm.
Na unaweza ukaongea Kiingereza, foreigner hatukuwa wengi sana kwa sababu tulikuwa tumetengwa tengwa, hamwezi mkawekwa wote sehemu moja.
Mm. Okay.
Yes. Kwa hiyo Kiswahili nilikuwa siwezi kuongea muda mwingi sana kwa sababu muda ambao nilikaa for 3 years nilikuwa sijaongea Kiswahili kabisa mpaka nilivyokuja kukutana na huyu dada ambaye alikuja.
Mm. Yeah. Okay.
Huyu dada ambaye alikuja, yeye akawekwa tena another floor, mimi nikawa floor tofauti. Kwa hiyo tukawa hatuwezi tena kuonana tukaongea or anything.
Kuonana. Eh.
Kwa hiyo kuandika, nilikuwa najua kuandika, naweza kuandika Kiswahili kawaida, lakini hata wakati nimekuja pia nilikuwa nimesahau sana kuandika maneno ya Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiandika hivi mtu anaweza kaona huyu dada vipi, mbona hajui kuandika?
Umeandika nini? Okay.
Yeah.
Sawa. So maisha yakaendelea, umefanikiwa kutoka.
I'm here, here I am.
Yes. Kipindi cha kutoka China kuja huku, nani walikukatia tiketi wao wenyewe ama inakuwaje? Mazingira yanakuwaje ya kukuruhusu?
Ah, hapana. Mimi nilikuwa ni mwajiriwa pale, nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya kazi pale kwa miaka yote tayari nilikuwa na pesa zangu ambazo zinaweza zikanitosheleza kununua ticket au to do anything outside.
Wait, so kipindi uko ndani pia unakuwa umeajiriwa?
Ah, yes. Hiyo ni kama vile everyone deserve to get a job.
Ah. So hata hizo za kufanya usafi ilikuwa sio bure, ni malipo.
Ah, sasa hizi zinakuwa ni social workers.
Okay.
Yes.
So hizo kazi ulikuwa unafanyia ndani?
Kazi za ndani nimekwambia kulikuwa kuna different departments.
Yeah.
Yaani wewe unachokitaka.
Mhm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna departments ya upishi huko ambayo inakuwa ni kitchen.
Okay. Mm.
Kuna department nyingine ambao ni watu ambao wao ni watu wa usafi, to wash dishes, kusafisha mazingira na hivyo.
Okay. Mm.
Kuna department nyingine ni watu ambao kushona uniform.
Mm.
Ama kushona nguo zozote zinaenda pelekwa huko nje kwenye market, yeah, kwenye exhibition.
Okay. So kumbe ndani kuna vitu vinazalishwa vinauzwa nje.
Yeah, kuna bakeries.
Oh.
Unaweza ukawa ukaenda ukawa unafanya kwenye bakery, kwa hiyo utakuwa wewe ni mpishi wa keki, cookies na snacks.
Okay.
Yes, kuna ufundi wa kushona handbag, wallets, yes.
Mm.
Na kulikuwa kuna makeup pia, like sio kutengeneza makeup, to do makeups.
Mm. Okay.
Kwa sababu you got a parties like every year tulikuwa tuna party mara mbili.
Mm.
Ya New Year na nyingine ilikuwa ni za Wachina tu hizo, sasa siwezi nikazikumbuka.
Mm.
Kwa hiyo wale watu wanatakiwa wapakwe makeup na nini, ambao participants wale wa kwenye watakaokuwa na dance, maanake kuna dancing, kuna nini, kuna dramas, different different varieties of things.
Mm.
Yes, kwa hiyo kuna makeups ambayo hiyo unaenda huko utakuwa kazi yako ni kuwapakaga makeup wale watu ambao wana hivyo performers wale.
Okay. Mm.
Kwa wanaume, kulikuwa kuna kazi ya pedicure na manicure tu. Kulikuwa kuna kazi ya hairs.
Mm.
Yes, yani kunyoa.
Kusuka nini? Kunyoa nywele. Okay.
Ehe. Kwa hiyo wengi wao wanaotaka kunyoa different kind of styles.
Mm.
Ukifika pale they train you, then it's a job. You start a job, itakuwa ndo kazi yako hiyo.
Okay.
Kuna kama barber shop.
Mm.
Kwa wanaume kuna kazi ya useremala, kuna kazi ya electronics, kuna kazi ya nini?
Mm.
Plumbing.
Okay.
Yes, wana kazi na wenyewe za uniforms kutengeneza, wana kazi za different different kind of varieties, garages, mechanics, yeah, sure.
Mm. Okay. Oh. So ina maana kule hamkai bure tu, bado mlikuwa mnaweza kujiingizia pesa kwa kutumia kazi.
Kiukweli haukai bure na utapata mshahara wako mdogo ukiwa unafika, lakini every after miezi 8 mshahara unapanda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni wewe na matumizi yako vile unavyotaka.
Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Ilikuwa ni kuingizia kipato.
Mimi nilikuwa ni kiongozi wa workshop ya wanawake ambayo ilikuwa inashona uniforms na handbags.
Oh, okay.
Yes, kwa mimi nilikuwa ni mkubwa wao, nilikuwa ni kiongozi.
Ah.
Yeah.
So mpunga kidogo ulikuwa unalipwa mrefu.
Ah, kidogo, yani ulikuwa unatosheleza, lakini kama nilivyosema, uhuru ni kila kitu.
Si bosi tena.
Kwa hiyo hata kama kuna jambo lolote unakutana nalo uzuri, you don't take it in a positive way, kwa sababu tayari uko kwenye shida.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Yeah.
So ukajikatia tiketi mwenyewe ukachomoka kurudi Tanzania. Unavotua Dar, nataka uniambie airport mpya sio ambayo uliiacha, like kila kitu kimebadilika. Ilikuwaje?
Nilishangaa sana. Nilishangaa sana.
Yeah.
Nilishangaa sana. Like what?
Mm.
Huku ni wapi tena?
Mm.
Tunaendaje? Mbona tena hapa sasa naenda kaunta gani? Yani ibidi niwe nauliza, napita wapi?
Yeah.
Naenda kaunta gani?
Okay.
Lakini uzuri niliongozana na rafiki yangu ambaye alikuwa tayari ni frequent traveler. Kwa hiyo tulikutana Dubai wakati nina connective flights.
Mm.
Kwa hiyo tulivyokutana yule rafiki yangu, kwa hesabu sasa tunaongozana, yeye anakuja Tanzania. Kwa hiyo it was easier for me.
Mm. Okay.
Kama nikawa namfuata yeye, nikiona yeye katangulia pale namuuliza, inanisubiria hapa hapa afu nakufollow, ananiambia yeah. Kwa hiyo nasubiria akitoka na mimi ndo naenda pale.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Kuna watu walikutambua ulivyotua airport?
Ah, yes, exactly. Ingawa mimi sikuwa nimetaka iwe hivyo.
Mm.
Lakini kuna watu wawili watatu ambao walinitambua. Kuna dada mmoja ambaye nimesoma naye primary, nadhani yuko pale sasa hivi.
Mm. Anafanya kazi airport.
Anafanya pale na ndo aliyenigongea. Kwa hiyo nilivyofika pale, hey Jackie, za siku nyingi na nini.
Ah. Yeah.
Basi, lakini I felt very shy kuona amenicognize kwa sababu sikuwa nimetaka kuwa recognized.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. So kutoka nje unakutana na familia na kusubiri.
Kutoka nje nakutana na familia inanisubiri, lakini no, actually no.
Mm.
Nilimpigia tu my young brother to come to pick me up, nikamwambia simwambie mtu mwingine yote kama I'm coming that day.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nilifika, nikawa kama vile nimeenda kwa surprise my family.
Okay.
Kwa hiyo hao hawakujua pia kama siku hiyo nafika. Nilivyotoka hapo na my young brother ndo nikamwambia, embu twende kwanza nyumbani.
Mm.
Kwa everyone was crying to see me kwa sababu sikuwa nimewambia kama nakurudi siku gani.
Yeah.
Nilikuwa naambia tu soon soon.
Yeah.
Yeah.
So baba na mama wote wapo.
Mimi wazazi wangu wote walishafariki tokea nikiwa mdogo.
Oh.
Kwa hiyo ambao nikiongelea familia ni mama zangu wakubwa, labda wajomba zangu kwa my cousins, yeah.
Pole. Okay. Mm-hmm. So umefika Tanzania, kuna mawazo, naanzia wapi? Nafanya nini? How can I make money? Maisha yamebadilika tena, siwezi kwa jina langu siwezi nikafanya kila kitu. Kuna vitu siwezi nitajilimit kufanya. Nataka uniambie ulianzaje sasa baada ya kufika, maisha na vitu vingine.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kama nilivyotarajia.
Mm. Yeah.
Yes, at first ilikuwa ni sawa. Ndani ya miezi miwili mitatu ya mwanzo nilikuwa naona sawa kwa sababu ile sense of freedom, kama sasa nina uhuru wangu, niko nje, naweza kufanya chochote ninachojisikia ukifanya right now, sibaniwani na mtu yoyote.
Yeah. Mm.
Lakini nikiwa hapo baada ya miezi miwili mitatu hivi, nikaanza sasa ile I'm getting that kind of feelings kama like my friends has moved on, kila mtu yuko busy na mambo yake.
Mm. Yuko busy na mambo yake.
Kwa hiyo sasa najikuta I'm so lonely, sina companion.
Yeah.
Yes, wale watu ambao nilikuwa I used to depend on them, unakuta ni watu ambao ukimpigia simu na jambo lako halichukulii kwa uzito kama ilivyokuwaga mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo kuaccept ile kitu ilinichukua vigumu sana, ilinichukua muda kidogo. Halafu jambo jingine, kukuta maisha yamebadilika, uongozi mpya ambao sikuwacha, halafu yani everything changed.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najiona yani ni mgeni, sasa nafikiria like nataka kwenda sehemu kula, naweza nikampigia rafiki yangu niliokuwa naenda naye, ah, hayupo tena, is not available.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo unaanza kufikiria kama huyu ananitenga au ni nini, umeelewa?
Mm. Mm.
Na pia haikuwa rahisi sana kwa sababu unajua mimi vitu vimeshatokea muda mrefu, na I expected hata wakati narudi kimya kimya kama watu wameshasahau.
Yeah. Mm.
Sasa nafika hapa nakutana na ile watu, posti zimekuwa nyingi mitandaoni.
Mm. Watu walikuwa wanakusubiri kwa hamu.
Yes, sasa mimi sikuwa nimeishi hayo maisha kwa muda mrefu, kwa hiyo ilini affect somehow kama ah, why, kwa nini wananiandika hivi vitu vilishapita na nini, na sikuwa niko, yani I wasn't able to live it up that kind of life ya kuandikwa tena mitandaoni na nini.
Yeah. Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa sikuwa nimejiandaa kwa hilo, nilikuwa nimejua maisha yameshabadilika, kuna masta wengine wapya, kuna maslay queen, maGen Z hapa, kwa nani atakukumbuka?
Mm. Mm. Ehe.
Kwa mimi I thought like nitaishi maisha yangu comfortably, yani kama hata nikienda sehemu labda I need to reintroduce myself, to reintroduce myself upya, kwa sababu watu wameshanisahau na sitoishi tena maisha yale nilokuwa naishi, nitakuwa tu low profile.
Yeah. Mm. Kujitambulisha watu wakujue. Mm. Mm. Mm.
Sasa kila ninapoenda naona, "Why still people recognizing me?"
Mm.
Na labda najiiba niende sehemu with my friends ambao nilikuwa nimewamisi wale sasa ambao hawako kwenye spotlight wao.
Yeah.
Ah, utajikuta umepostiwa mitandaoni, unauliza kwani ilikuwaje, how did they know me, you know?
Mm. Mm.
Ile kitu at first ilikuwa inanikata off sana. Kwa hiyo nimekaa baadaye nikaanza kuizoea hali taratibu taratibu mpaka kufika hapa nilipo.
Okay.
Yeah.
Okay. So marafiki walirudi, ambao wamesharudi, wale ambao walikuwa washikaji zako zamani, na ni watu gani maarufu ambao uliwasiliana nao ama walikucheki tu baada ya kurudi Tanzania?
Mimi waga sina urafiki sana na watu maarufu.
Mm.
Watu maarufu naweza nikasema ni watu ambao tunajuana, tunafahamiana, lakini ile kusema kama ni best friends zangu nitakuwa mwongo.
Mm. Yeah.
Mimi ni mtu ambaye sio mtu wa marafiki sana.
Mm.
Yes, yani mimi ni yule mtu ambaye hata wewe ukivibe na mimi baadaye nitakwambia let's go out. Ukinipigia twende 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 somewhere, kuna vibe leo, kuna nini, tutaenda.
Mm.
You know? Alafu ikipita hapo imepita mpaka siku nyingine tena tutafutane.
Okay.
Kwa hiyo mimi sio mtu wa marafiki sana, lakini kwa wale ambao nilikuwa nafahamiana nao, wengi wao niliwakuta they moved on, wengine wameolewa, wengine wana watoto, wameshakuwa kina mama, yani sio wale watu ambao mtapigiana, yani hazina zile phone calls za kwamba we go out.
Mm. Story. Mm. Yeah.
Wewe mwenyewe unaona sasa huyu ameshakuwa mama, yani naanzaje kumwambia let's go out, you know?
Mm. Okay.
Wengine nimewakuta walishaokoka. Kwa hiyo no excuse ya kwamba nitawaambia let's go somewhere to have a drink, hakuna hiyo kitu.
Yeah. Mm. Okay.
Yes.
So umepata marafiki wapya?
Marafiki wapya they are always there, wapo siku zote.
Mm.
Ninao wa zamani pia ambao wapo wawili watatu wapo bado, na ikiwa kuna lolote tunapigiana simu, hata ikiwa kwenda outing kwenye event na nini tunapigiana, wawili watatu bado wapo.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Wale ambao wame move on tuliishia pale, tumebaki tu tunafahamiana, lakini ule urafiki wa karibu tena umekuwa hamna.
Okay.
Yeah.
Okay. Na nataka nikuulize kuhusiana na huyu mtu. Ni swali moja tu, sitataka tuongee sana kumhusu JUX. Najua ushaulizwa sana na umejibu vitu vingi kumhusu. Nataka kufahamu Patia pole baada ya kuwa umetoka, like, yo, I know you went through hell, pole, welcome back, ama haikuwa hivyo hata hukutafutwa?
Okay, naomba nijibu this swali once and for all, na nisingependa kuongelea hichi kitu tena.
Yeah. Yeah.
Kwa nitajibu tu swali uliloniuliza.
Okay, yes.
Jibu la swali lako ni yes, alinipa pole.
Okay.
Lakini sihitaji swali jingine kuhusu huyo mtu kwa sababu kila mtu alishaendelea na maisha yake, na sidhani kama ni jambo zuri kuwa tunaendelea kuongeleana mitandaoni, kwa sababu yani to me I don't feel good to talk about him, na yeye pia nadhani alisha move on na maisha yake, basi ishie hivyo.
Yeah. He's a married man now. Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nisingependa kuwa naulizwa hili swali mara kwa mara, tuishie hapo basi.
Yeah. Sawa.
Niulize maswali mengine.
Sawa Jackie. So, nataka nifahamu pia, unajua unavyokuja sasa hivi kama unavyosema maisha yamebadilika, unafanya vitu vyako vipya and everything, na sasa hivi unasema una biashara ya cosmetics, si ndio?
Yes.
Hiyo ndio biashara pekee yake ambayo umeanza nayo baada ya kuwa umerudi sasa uraiani?
Wakati nimerudi nilianza na biashara nyingine ambapo nilikuwa na deal na one of my friend na my cousin brother. Tulikuwa tunaleta vitu vya jumla tunauza, yani like yeye huyo rafiki yangu alikuwa na market kule Kariakoo.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa mgeni, sijui sana sehemu nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hiyo biashara ya wholesale ya kuleta manguo, ma cosmetics, nini, tunajumuisha huko jumla ya Kariakoo kwa sababu yeye ndo alikuwa na hiyo market. Alishawahi kuwa amefanya hiyo biashara back in the days.
Yeah.
Yes, kwa hiyo nilianza na biashara hiyo kwanza. Baada ya kuanza na biashara hiyo, baadaye nimeamua kuswitch right now. Nikaona kwamba mimi kitu ambacho nakipenda sana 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 ni cosmetics. Yes, napenda sana masuala ya urembo.
Okay.
Kwa hiyo kwa ile biashara niliifanya kwa sababu tulikuwa as a company watu watatu. Tukakubalia, yani na mwenzetu alikuwa tayari na experience, alishawahi kuifanya. Kwa hiyo tukaona tufanye, to invest on that.
Yeah.
Lakini baada ya kuwa nimekaa nikaona, why don't I do something I like? Umeelewa? Kitu ambacho nakipenda ni urembo.
Okay.
Umeona? Yani mimi napenda urembo wa aina yote, yani urembo wa nywele, urembo wa, as you can see my nails, like my skin. Kwa hiyo nikaona napenda sana mambo ya urembo. Kwa hiyo since napenda mambo ya urembo na watu wengi asilimia kubwa wamenijulia mimi kwenye urembo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nikaona nataka nitengeneze kitu, build my own platform ambayo ndo I came up with a skincare products.
Okay.
Yes. Nilivyotengeneza skincare products zangu, nilikuwa nimetengeneza chache by the time nikawa nimeziintroduce mtandaoni. Yes, nilikuwa najaribu kwanza hiyo market yake nione. Lakini nilivyokuwa nimeijaribu nikaona kama nimepost lotion zangu, body lotion na face lotion. Nilivyoziposti ndani ya siku kama ndani ya one week after I posted, mzigo wote umeisha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ikabidi niagize tena factory wanifanyie tena mzigo mwingine tena, nije waniwekee tena na extra new product katika hizo. Maana mara kwanza nilikuwa na hizo mbili tu ambazo nimeziintroduce last month, lakini kumbe mimi nani order nilikuwa nimetoa ni ndogo, yani sikutarajia itapokelewa hivyo.
Yeah. Okay.
Yani watu wengi wameingia inbox kwenye Instagram, nataka kiasi fulani, nataka kiasi fulani, nawapa. Sasa lakini nilikuwa bado sijafungua shop officially, nilikuwa nauzia online tu. Kwa hiyo sasa nimeona this thing imekuwa kama vile imeniintroduce upya, yani watu wameifurahia sana hiyo lotion, na kama hivyo nilivyokuambia, nilileta only at first nilifanya 200 bottles za body lotion na 200 bottles za face lotion, zote zimeisha ndani ya 10 days.
Yeah. Okay.
Yes, kwa nikaona wow, so I have to do this, this is what I'm gonna stick. Kwa hiyo sasa hivi ningependa nisijulikane tena kama video vixen na kama dada ambaye alikuwa huko kwenye matatizo yake na nini.
Okay. Yeah.
Matatizo yangu yalishapita,
We move on sasa hivi maisha yanaendelea mengine.
I've moved on. Ni okay, hii nitaiongea mwishoni, lakini ningependa watu wanitambue kama right now mimi ni mjasiriamali, ni mfanyabiashara.
Okay. Okay. Okay.
Kama you can change your negativities to your positivity, yeah?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ningependa watu wanitambue mimi kama mfanyabiashara, na hii lotion yangu ndo kitu ambacho nimeanza nacho, lakini nitaleta product nyingine nyingi na nyingi tena.
Okay.
Yeah.
Hiyo unayosema utaongea mwishoni, iongee sasa hivi usije ukaisahau.
Niongee kwanza kitu kimoja kabla hiyo ya mwishoni.
Yeah.
Mimi product yangu inaitwa Pure Essence, Pure Elegance by Miss Cliff.
Okay. Na hiyo ni kwa wanawake tu ama kwa wanaume pia?
Hii ni unisex kwa wanawake na wanaume.
Okay.
Kwa mwanzoni tulikuwa tumeleta face lotion zilikuwa ni za wanawake, lakini body lotion ni unisex.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kuendelea tutaleta product nyingi ambazo zitakuwa ni za wanaume. Tutakuwa tuna shower gel na body lotion zile za kifamilia zile.
Oh.
Kwa hiyo sasa cha kwanza watu wanisupport kwenye biashara yangu ambayo nimeianzisha.
Yeah.
Sawa. Cha pili, we launch our shop.
Okay. Itakuwa wapi?
Yes, ambayo itakuwa Mwenge pale kwenye jengo jipya linaitwa Mwenge Plaza.
Okay.
Jengo litafunguliwa nadhani tarehe 1 Julai.
Okay.
Yes. Kwa hiyo nitafanya launching pale na nitawalika watu to support me, to support my business.
Yeah.
Jambo la mwisho ambalo ndo nataka niongee sasa hivi la mwisho.
Yes. Ongea ulikuwa unataka kulisema.
Bwana, ningependa kuaddress hili swala kwa Watanzania na ningependa kuliaddress leo kwa sababu tumeongelea sana about nanili my trouble nilichokipitia.
Yeah. Yeah.
Kukosea binadamu tunakosea, na najua kama nilikosea mahali nilipokuwa nimefanya hizo wrong doings, lakini Watanzania ningeomba wanisamee pia.
Yeah.
Sio kitu ambacho ni kizuri kuwa kila siku tunakumbukia yaliyopita, hatuongelei yajayo.
Yeah. Kukusema kwa kile kitu ambacho kishapita.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo kukosea tayari nilishakosea. Ndio maana nimesema kitu kimoja, iwe nilifanya kwa mapenzi yangu, iwe nilikuwa nimepewa bila kujua, iwe ni nini. Yani I don't have any excuse to say what I did that.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo ningeomba Watanzania wanisamee katika hilo nililofanya. Sasa hivi tusiangalie zile negativity zilizopita. Tuangalie hili ambalo linakuja.
Yeah.
Support your girl kwa sababu it's a new Jackie.
It's a new Jackie now.
Na pili, tunapokuwa Watanzania hatusapoti vya kwetu. Na ndio maana you see a lot of people huko mitaani na a lot of celebrities wanapatwa na depression.
Okay.
Kwa hiyo tujitahidi kusapoti vya kwetu, na tukisapotiana inakuwa sio rahisi mtu kuingia kwenye mambo mabaya. Yes.
Nice. Nafikiri ujumbe umewafikia.
Thank you.
So, sasa hivi brand yako, I mean hizo cosmetics unazouza. Ulikuwa una duka, duka ndio litaanzia Mwenge la kwanza.
Yes, at first tulikuwa tunafanya online tu, lakini hiyo 1st of July nitafanya launch, ndo tutazindua hilo duka letu sasa.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo hapo dukani hata wale ambao hawana mitandao, hawanisomi mitandaoni, duka litakuwa liko hapo.
Itakuwa rahisi kufika dukani.
Yes, itakuwa ni rahisi wao kufika dukani kwetu. Kwa hiyo siku ya kulaunch tutawaalika waandishi wa habari ambao watakuja pale na tutaweka address yetu na kila kitu chetu, na tutakuwa tuna product zaidi.
Okay. Okay.
Yani hii moja tumeishaitoa, imeisha, lakini we went back to the factory, tumeongeza tena ya tatu. Yes, kwa hiyo tutaanza na product zetu tatu ambazo zote ni for skincare.
Okay.
Yes.
We'll be there to support you as a media.
Thank you very much.
Tutakuja kushow some love. Maswali mawili ya mwisho.
All right.
La kwanza, sasa hivi movies zinafanyika sana. Na sijajua nitasikia kutoka kwako pia kama ushakuwa approached na baadhi ya waandaaji wa movie series ambazo zinaruka kwenye ma TV. Washakutafuta maybe wanataka kutumia.
Yeah, nilishatafutwa kwenye swala la movie, lakini wakati wamenitafuta mimi nilikuwa niko na ubize kwa sababu movie inahitaji kwenda kukaa kambini na nini, sometime out of the town. Kwa hiyo nilikuwa mimi kidogo nina ubize na hii biashara yangu ya mwanzo nilikuwa naifanya.
Yeah.
Yes, nilikuwa niko nayo bize. Alafu pili nilikuwa nimeenda kusomea mambo ya skincare products.
Okay.
Yani course ni short course tu, ni kama hizi course za SIDO.
Oh.
Lakini sasa ilikuwa sina muda sana wa kuwa kambini na kufanya hivyo.
Okay.
Yes, lakini ikitokea kwa sasa hivi na nikawa na muda, why not?
Utafanya. Okay. Videos kwa wasanii ni basi. Hutaki tena kusikia.
Videos hicho ni kitu ambacho mimi nimeanza kufanya video nikiwa 16 years old.
Yeah.
Na right now nina umri wa miaka 38.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kidogo sasa hivi ni muda kidogo wa kuanza kujenga familia. Yes. Kwa hiyo si nadhani kama nitakuwa na muda wa kufanya hivyo, alafu naona muda wake pia wa kufanya hivyo vitu umeshapita.
Umepita.
Kwa sababu nilianza kufanya videos nikiwa 16, kama ya Mangwa nilifanya nilivyokuwa nasubiri majibu ya form 4. Yes.
Okay.
Kwa hiyo sasa it's a long time ago.
Alafu sasa hivi ukiwa you don't do new things, unakuwa kama vile you don't move on from your past.
Yeah, uko pale pale.
Yes, ndio maana nikasema sasa hivi ningependa nitambulike kama mjasiriamali na sio video vixen.
Okay. Yeah, unasema sawa, unasema unataka kuanzisha, unafikiria kuanzisha na familia.
Ile chapter tuishaifunga.
I mean, unataka kuwa mama.
Yes.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi, Jackie, ama you still single? Eh?
Mimi ni mwanamke na nina umri wangu kama unavyojua.
Okay.
Kwa hiyo 38.
Umefikisha miaka mingapi sasa hivi? Okay.
Kwa hiyo si yes.
38. Okay.
Kwa hiyo familia ni jambo ambalo lazima liwepo. Familia sio lazima uwe na mtoto.
Okay.
Hata kuwa tu unaishi na partner. Tayari, yani when you connect two people together under the same roof, that's a family, you know?
It's family, yeah.
Kwa hiyo sasa unaweza kukuta kama wewe ndio mama wa familia, inabidi kidogo uwe busy na familia.
Okay.
Familia inakuwa inakutegemea, hata kama ni partner, anakuwa anakuangalia kwenye vitu vingi, umpikie, umwandalie nguo, ufanye nini.
You need to be a wife.
Kwa hiyo kidogo hilo la mtoto sasa hilo siwezi nikalizungumzia. Ikitokea mtaona.
Majaliwa.
Yes.
Okay.
Lakini katika hilo la kuishi na mtu na nini, hivyo ni vitu ambavyo vipo.
Unaishi na mtu.
Niko kwenye mahusiano, siwezi nikasema naishi na mtu au siishi naye, lakini nipo kwenye mahusiano ambayo ananitegemea na mimi namtegemea, yani tunategemeana kwenye kusaidiana kifikra.
Okay. Okay. That's good. Okay.
Yeah.
Ni mtu maarufu ama hajulikani?
Sasa hivyo sio vitu vya kuzungumza tena kwenye medias.
All right, Jackie.
Yeah. Mtakuja tu mjue kama nyie, mimi si maarufu, mtakuja tu mjue ya.
Sawa. Sawa. Anything unataka kusema kwa Watanzania? Watu wengine pia inawezekana hawaijui page yako ya Instagram. Unaweza kuwatajia kama upo kwenye platform zingine. Sasa hivi kuna utapeli pia. Mtu anaweza akafungua page ya Jackie TikTok, kumbe hata hutumii TikTok.
Actually, kwenye TikTok natumia ni Pure Elegance by Miss Cliff.
Okay.
Halafu kwenye Instagram page yangu, handle yangu ni Miss ms.JackieCliff.
Okay.
Yes, hiyo ni kwenye IG, na page yangu ya skincare inaitwa pia Pure Elegance. Yes, TZ.
Okay.
TikTok, Pure Elegance, as I said. Snapchat, same like Instagram.
Okay.
Yes, ms.JackieCliff.
That's right.
That's it.
So make sure unamfollow Jackie kusupport biashara yake pia. Anakwenda kuzindua duka lake soon tarehe 1 mwezi wa 7. Of course tutakuletea hiyo press yake hapa. Mambo yote ya uzinduzi utayaona hapa kupitia SnS. Tutaenda kusupport kile ambacho anakifanya. Wewe pia kama mtu ambaye unamfahamu ama humfahamu ndio unamuona kwa mara ya kwanza, kamuunge mkono kwa kumsupport biashara yake, tumia vipodozi vyake and then you glow kama yeye ambavyo ameglow, au sio bwana? Jackie, thank you so much for coming.
Thank you very much. It was nice meeting you too.
It was nice to have you. Yeah.
Sure.
Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. Nilikuwa na Jackie Cliff. See you next time.